Watu wana mateso. Sikiliza, Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, amfanyie Bwana kuwa kinga yake, maana huyo atafanikiwa katika kila jambo alifanyalo. Sikiliza, uona mdundo huu. Ikabidi angalie kwa saa 1:30 huyo mganga amewapanga kina mama, afu ni akina mama watatu walikuwa ni mabonge, acha yameshiba, yamevuliwa nguo, yamepangwa pale njia panda. Waganga ni jeuri, pikipiki kija wanageuza makalio hivi, wanaendelea. Nikasema wacha niangalie huu mziki leo nini kinaendelea. Yule mganga akafanya manuva yake, amewapanga pale, kachukua kitambaa alafu anawajambia namna hiyo. Nikasema leo mtakoma. Nikasema wafanyie kabisa hivyo wenyewe, maana hawaelewi somo. Habari njema inahubiriwa, njoo kwa Yesu. Sikiliza, nilipochoka, acha na hivi, nilipochoka yule mganga akachukua kikombe, ninaangalia bila chenga, akakojoa kwenye kikombe. Waganga kiboko ni acheni. Kakojoa kwenye kikombe yule mganga. Nikasema kuna nini tena naye? Amewapanga pale. Yule mgonjwa alikuwa katikati ya njia. Ghafla analia anasema, nataka kunywa. Mganga akamwambia utakunywa nyumbani, nyamaza kwanza. Leo mtajinyea, subiri muone cha moto. Hamtaki Yesu. Yule mganga akaleta ule mkojo kwenye kikombe, amewapanga foleni. Sio wapi Kongowe, njia panda hapo. Anaanza kuonyesha mmoja bado mwingine. Una matatizo utakunywa, amekuambia ukinywa mkojo utapona. Wale akina mama wakaanza kupiga pafu moja moja, ndi. Hujui kama ana ukimwi, hujui kama ana kasono, hujui kama ana gonorea, unakunywa tu. Na ndio maana unakwenda kwa mganga ukiwa mzima, unarudi na matatizo mengine. Yuko Yesu, ukienda kwake unarudi mzima na afya yako. Nikiwa songefu pia na nikashangaa. Wacha nikwambie, kuna watu wana mateso. Nakutana mama mmoja alikuwa na kampunda hapa, amekimbia madeni. Madeni yenyewe ni kila alikuwa akisema rafiki yangu jana hapa kwamba unakamata fedha, ile fedha inapotea. Yule mama alikuwa ameolewa, kumbe kuna jamaa anamtaka yule mke wa mtu. Sasa yule mama hataki kwa sababu anaheshimu ndoa yake. Kuna ingine mnafanya vitu si kama mnataka. Kuna mambo yamekufa mahali fulani, unahitaji uweza na nguvu ya kusaidia.